Bado ni nafasi kwa Azam kuendelea kujipanga. Umerushwa mpira upesi upesi, Jibril Sila, mpira wa kurushwa ule, imenyunyizwa ndani kule, chuma! Kipre Emmanuel Junior anawaambia Mashujaa, unajikuta mtemi kwenye eneo lako kwa sababu tu hujakutana na watemi. Wanaionja ice cream, nyam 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 nyam, wanakula ice cream tamu ya maziwa. Bao moja tamu kweli kweli. Angalia Jibril Sila hapa alifanyiwa madhambi, mwamuzi akaipeta ile. Wakaanza upesi upesi, wakashindwa control alipokuwa ni kwenye eneo la kuotea, lakini wakati huu mpira wa kutupwa alikuwa kwenye eneo sahihi, akanyunyiza ndani ile, akaizima kama ambavyo imekuja. Wacha kujifanya mtemi bwana we, ni hujakutana tu na watemi. Faisal Salum Abdallah Feitoto, Faisal na mali haya, Jibril Sila, 1 2 3, Jibril Sila, namna gani nakwenda kukaa kwenye kamba ikitoboa nyavu ile. Nilikwambia Azam Football Club wanaandika chuma ya pili hapa. Mpira umetoboa nyavu ule, umekwenda moja kwa moja kwenye kamba, ulicheza kwenye nyuzi 90. Hashim Ibwe anajaribu kuambia tunamaliza, wananyonga, wanachinja. Pasi moja Hasanati, pasi shata shata inamkuta Jibril Sila, anauzungusha ule mpira. Hakika mpira umejaa kwenye kamba barabara. Ni bao lisilokuwa na shaka yoyote la Jibril Sila. Ulimshinda mlinda mlango, ukapenya penye kwenye nyuzi 90, wakiandikisha bao la pili. Vijana wa mapigo na mwendo sasa wanakula ice cream nzuri ya embe, tena wanaimung'unya nyam nyam nyam. Hizo Yannick Bangala piga pasi moja Hasanati ndani, Alassane Diao anapambana, Faisal Diao kule. Haya, Alassane kwenye neti, ule mpira chuma ya tatu. Alassane Diao anaandika bao la tatu. Angalia namna ambavyo wanamshangilia. Huyu ni Riski Teka, aliingiza kichwa eneo ambalo huwezi kuamini kama anaweza kuweka kichwa. Weka kichwa ni weke shoka, limeweka shoka akaweka kichwa, ngoma ikazama moja kwa moja kwenye kamba. Ni kama ajizi hivi, nyumba ya njaa. Angalia Faisal Salum Abdallah Feitoto alichofanya, alidokoa donyo ile. Angalia Alassane Diao anakwenda kucheza na kichwa ule mpira moja kwa moja kwenye kamba, huwezi kuamini.